Hata alipofika nyumbani alikuwa off mood kabisa, na akamwambia baba yake kwamba ulikuwa sahihi sana kuhusu Cherry, ni bora ningekusikiliza wakati uliopita. Yule msichana ni msaliti, na pia kuhusu kwenda kuendelea na masomo yangu nimekubali kabisa. Kama mziki nitajiendeleza huko huko peke yangu. Cherry baadaye bado alikuja kwa kina Kati kujaribu kumwelekeza, lakini Catherine hataki kabisa mazoea wala hataki tena ukaribu na Cherry, hivyo akamtimulia tu nje, hakutaka kabisa kusikia chochote kutoka kwake. Cherry aliumia sana maskini, ila atafanyaje tena? Hii ilikuwa ni lazima kwake, kwani dada yake asipopata matibabu basi hali yake itazidi kuwa mbaya zaidi na pengine angeweza kumpoteza, na hakuna chaguo lingine zaidi ya kupambania ile shindano tu. Vituko vikawa vimeanza wakiwa huku kambi, yani ni full kuteseka mzee. Catherine anamfanyia timbuli za kila namna na tayari akawa na urafiki na mtu mwingine tofauti kabisa. Unajua hata shetani mwanzo alikuwa malaika eh? Kwa hiyo mtu mwema akibadilika anakuwa katili kinoma. Kama hapa akamuona kabisa anakatiza, hivyo akaamua kumpushi pembeni kwa nyuma, wakamcheka kishenzi, akasema sikujua kuna uchafu unakatiza. Na kingine, wasaliti hawanaga nguvu ya kujizuia peke yao. Kuna huyu dogo mmoja akawa kidogo anaweka ukaribu na Cherry, yeye anaitwa Ngozie. Akamuuliza, lakini kwa nini unakubali yote anakufanyia? Yaani unakubali dharau zote kutoka kwake na ikiwa una uwezo kupambana naye. Lakini Cherry akajibu kwamba anastahili kupitia yote anayopitia, hivyo sio kosa la Catherine kabisa, ni haki yake kupitia hayo. Leo akaja huyu jaji akadai kwamba lazima kila mtu amchague partner wake wa muda ili wasaidiane na nini. Ngozie akauliza, lakini tupo tisa, huyu atakayebaki itakuwaje? Akasema huyu atakuwa peke yake na atapambana peke yake. Ikawa imepita kama hivyo. We unahisi nani atakuwa peke yake hapo? Cherry bado hana marafiki wengi kama ilivyo kwa Catherine. Walipotoka, Ngozie akawa anamshawishi kwamba asikubali kuwa mnyonge kabisa, lazima pambane na awe shupavu, la sivyo Catherine atamnyanyasa sana. Akasema hana la kufanya juu ya rafiki yake kipenzi. Akamwambia hapa tunazungumzia naira milioni 10 wewe, alafu kuna mtu anataka kukutoa kwenye shindano na anakutoa kabisa kwenye mudi ya kushindana. Lakini Cherry hakumsikiliza bana, huyo vipi? Baada ya muda kidogo akamrudia Catherine, anasema nataka tuongee. Sitaki kusikia chochote kutoka kwako, lakini ni lazima kukubali. Irene anaumwa na nilihitaji hela kwa ajili ya matibabu yake, na sikutaka kukwambia, kwani endapo ningekwambia ungetafuta njia yoyote ile kwa baba yako kuzipata, na mimi sikutaka uwe na hofu juu yangu, ndio maana nikaamua kukaa kimya. Kwa hiyo baada ya kugundua nimejua hili, ukasuka mpango wa uongo kwamba dada yako anaumwa na ulihitaji hizo hela, si ndio? Hapana Kati, sijadanganya bana. Inatosha bana, haiwezi kubadilisha ukweli ya kwamba wewe ni mbinafsi na tena msaliti. Najishangaa sana mimi, kwa nini sikujua haya mapema? Cherry kafunguka ukweli, lakini Catherine hataki kabisa kumwamini. Anaona kapika uongo kweli aje tu kujitetea. Leo headphone za mmoja kati ya washirika zikawa zimepotea, hivyo ukawa unapita msako wa begi kwa begi. Cherry hana hata begi maskini, ana kamfuko kake tu hapo ka ajabu. Na ajabu ni kwamba eti headphone zipo kwenye mfuko wake, na ikiwa hivyo sinaonekana yeye ndo mwizi. Hichi nini? Nimeulizia ili kutwa nzima, lakini kumbe wewe ulikificha kwenye mfuko wako. Maskini we, akashuka magoti. Wamefika mpaka stafu mzee, ila anajitetea hajaiba na asiondolewe kwenye mashindano, kwani anahitaji zaidi hizo hela. Debbie akamsamehe huku akimwambia kwamba kosa kama hilo lisijirudie tena, na adhabu ya kosa kama hilo basi yeye atakuwa na mshirika, yani yeye atafanya peke yake. Na si unakumbuka waliambiwa mmoja kati yao atakuwa peke yake, hivyo yeye hiyo adhabu ndio ikawa imempata. Debbie akamuita Catherine akamuuliza, wewe ndio uliyeweka headphone kwenye begi lake ili aonekane mwizi? Akasema ni kweli kwa sasa hivi wana uadui, lakini hajafikia level mbaya kama hiyo. Debbie akasema kwamba unajua ni kweli tunakuhitaji na tunakuhitaji sana tu, ila kama ukaja kuvunja sheria za humu ndani hatuna budi kukutimua tu. Lakini Catherine naye aligoma kabisa kuwa hajahusika kwa lolote lile. Cherry akaamua kumfuata Catherine bana, unajua kamvumilia for long time sasa eh. Akasema Kathy, nimevumilia sana na nimeomba sana msamaha kwako kwa kukueleza hali halisi, lakini bado hutaki kunielewa. Ila ulipofikia ise ni pabaya kinoma, yani usijaribu kamwe kunivurugia hapa kwenye mashindano ili tu nifukuzwe. Kathy akasema mimi bado sijawa dhaifu kama hivyo, yani nikufanyie timbuli ufukuzwe hapa haiwezekani kabisa. Ila wewe ni msaliti, mbali na usaliti wewe ni mwizi, umeiba alafu una act oh gosh, sijahusika. Sikia Catherine, kama hutaki tuwe marafiki ni sawa na ninaelewa kabisa, lakini naomba kamwe usijaribu kunifanyia timbuli nifukuzwe kwenye shindano. Sasa unamuona huyu Ngozie na mwenzie Ngozi, hawa wanajua kila kitu, na kama wana kaundugu fulani hivi, na uwezi amini wao ndo waliweka headphone ili ionekane Cherry ni mwizi na afukuzwe kwenye shindano. Lakini Hawajafanikiwa kabisa, hivyo wanalalamika tu imekuwaje na imekuwaje hawajafukuzwa. Na kinachopelekea wao kufanya hivyo, wanamuogopa sana Cherry na Catherine. Wale ni washirika wenye nguvu sana na ni washirika wenye sauti za ajabu ile kinoma yani, hivyo kwao watakuwa kikwazo. Ni lazima wafanye namna yoyote ile Cherry na Catherine watimuliwe, wabaki wao kwenye shindano tu. Wakapanga wasuke mipango zaidi ili watimuliwe. Aisee, yani hawa huwezi hata kuwadhania kama ndo wabaya wenyewe yani. Leo ilifanyika mchujo mwingine baada ya wao kuperform, walopita ni watano kati yao. Bahati nzuri pia Cherry alikuwepo ndani. Angalia Ngozi alivyokuwa mnafiki, anajifanya eti kafurahi kumuona Cherry kapita na nini, ikiwa yeye ndo anamfanyia mipango mibaya afukuzwe hapo. Kathy akamfuata akampiga mkora ya kwamba mimi nitachukua ushindi, sitakuacha kamwe ukashinda. Baada ya muda Ngozi akamfuata Catherine akamwambia, unajua wewe ni rafiki yangu na nipo tayari kukusaidia kwa lolote lile, nachotaka wewe ushinde, lakini lazima tufanye mpango Cherry afukuzwe hapo kwenye mashindano ili wewe uendelee. Akadai ni kweli kanikera, lakini haimaanishi nimfanyie mpango afukuzwe hapa. Siwezi kuwa dhaifu kama hivyo, nitashinda kwa uwezo wangu wa asili. Najua walikupigia wewe wa kwanza kabla yake, ila akapata mazoezi na atakuwa hatari sana. Lazima ufanye jambo kumdhibiti. Emsubiri kwanza, wewe ndio uliweka headphone ili aonekane mwizi sio? Ngozi akakana akidai hajahusika, ila ukweli yeye na ndugu yake ndo aliweka. Upande wa Ngozi naye akawa anamshauri yale yale Cherry, lazima wafanye mpango, na ukizingatia waga anamfanyia dharau, hivyo ni lazima amsukie mipango mibaya ili Catherine pia afukuzwe hapo kwenye mashindano. Ila hata yeye aligoma bana, anaamini katika uwezo wake wa asili na sio katika kuchiti. Tena akawa mkali sana, mwisho akaamua kuondoka pale. Sasa baada ya kushindwa kuwaweka kwenye mtego, Ngozi akaja huku, kuna kitu akawa anatia kwenye begi la Catherine. Si akamfuma pale, unafanya nini kwenye begi langu? Akadai mara oh, nilitumwa na Cherry nipandikize hii simu kwenye begi lako uonekane mwizi. Na akikumbuka Cherry na huyu waga wanakaa urafiki, akasema hili nilijua tu, kwa nini anakuwa kama vile. Lakini sasa hapa itakuwa rahisi kwa Catherine kuja kukubali kumfanyia ubaya Cherry. Pia akaendelea kusubiri pale, akaja Cherry naye akamwambia kwamba nimemsikia Catherine anapanga mipango mibaya juu yako kuhakikisha wewe unafukuzwa hapa kwenye mashindano. Cherry naye akijumlisha matukio kadhaa hapo nyuma akaamini kweli yote yale. Baada ya kupandikiza chuki kwa wote kati yao, akamuita huyu bwege mwenzie akasema tayari kila kitu kipo kwenye mstari. Lakini hivi unajua hao ni mabest friend ile kinoma noma yani. Hapo walikuwa kila mmoja anawaza, na siku inayofuatia ndo siku waliopanga kufanyiana ubaya wakiongozwa na wale wapuuzi, ila akili na nafsi zao bado hazijakubali kabisa. Urafiki wao na nguvu kuliko kawaida. Kweli bana, siku husika ikafika. Ngozi akamleta aweke simu kwenye mfuko wa Cherry ili aonekane mwizi na atafukuzwa kabisa kwenye mashindano. Angalia pembeni kule, Ngozi anamrekodi kwa simu. Unaona walichokipanga hapa, ila Kathy alishindwa ise. Akamwambia siwezi, na ili shindano mimi si kwamba nalitaka kihivyo, wewe weka, mimi bado sihitaji kuwa dhaifu kama hivyo. Alishindwa kumfanyia mwenzie ubaya, wakajilaumu sana pale, ila kuna karata moja ya mwisho ambaye ni nani sasa? Ni Cherry, si mwingine. Kwa hiyo Ngozi akaenda kujibana kule akiwa katega na kamera ili wamnase Cherry akiwa kapanga kufanya hilo tukio lake baya. Ngozi akamwambia ni muda sasa, ni muda wa kutekeleza mpango wetu. Akasema unajua nini, siwezi kumfanyia rafiki yangu ubaya kama huo, ni bora kama ana mipango mibaya juu yangu nimwambie Debbie mapema ili hata ikija kutokea awe tayari kajua. Akamfosi sana pale, ila wapi, naye pia hawezi kuwa dhaifu kiasi kama hicho aisee. Walichukia sana baada ya kufeli mipango yao. Hawa ni waoga wa shindano na wanahofia uwezo wao, labda Cherry na Kathy watakuja kuwashinda, na kiukweli wapo vizuri sana kwenye muziki, ni haki yao kuogopa. Catherine akarudi nyumbani na akamwambia baba yake rasmi kashayaaga mashindano. Mzee akamuuliza kwa nini, akasema ipo nje ya mipango yake tu, lakini vipi kuhusu bibi huko Canada ambapo anatakiwa pia kwenda kusoma? Mzee akasema bibi yako yupo salama. Basi baba, mimi nitaondoka Canada kwa bibi hivi karibuni. Mzee akasema vizuri, ukaendelee na masomo yako pia. Siku inayofuata Ngozi akaja kumtembelea nyumbani. Sijui kimempata nini huko, ila akadai anataka kufunguka ukweli wote. Si ndo akae chini sasa, akaanza kumsimulia kila kitu. Kwa hiyo kumbe ilikuwa ndo wewe? Akajibu ndiyo, ila samahani, samahani. Alafu wewe na Ngozi ni marafiki eh? Akasema ndiyo, wao ni ndugu. Wow, na dada yake Cherry ni kweli anaumwa? Akajibu sina uhakika, ila alimwambia Ngozi dada yake ni mgonjwa sana. Maneno ya Cherry yakamrudia Catherine kichwani. Irene anaumwa sana na sikutaka uwe na hofu juu yangu, hivyo ili ni lazima kukubali ili shindano ili nipate hela ya kwenda kumtibia dada yangu. Ai, lakini aliniambia jamani. Alisema nini? Aliniambia kila kitu ila sikumwamini. Unajua nini? Na wewe toka hapa nyumbani kwetu. Akamtimua na huyu boya mmoja, kumbe ndo waliokuwa wanasuka mipango mibaya yote.
Alijuta sana kwa kutokusikiliza upande wa pili wa rafiki yake. Akaja kwa Cherry akamuuliza dada Irene, je, ni kweli unaumwa? Irene akajibu ni kweli anaumwa, lakini kwa sasa hivi anaendelea poa, ila ajui tu ni lini ugonjwa utalipuka tena, kwani bado hajapata matibabu na hela za kwenda kupata matibabu kiukweli hawamudu hata kidogo. Akauliza vipi kuhusu Cherry? Akamwambia Cherry katoka, ila si muda atarudi nyumbani, msubiri tu hapo, na kama akija mwambie basi ale chakula, maana tangu asubuhi kumekucha hajala chochote kile. Kweli baada ya muda wapo kwa pamoja na wameongea mengi sana. Akamuuliza kwa nini hukuniambia mapema? Akasema alijua tangu mapema kama akija kumwambia atatafuta njia yoyote ili amsaidie, na yeye hakutaka kumbugudhi rafiki yake. Akamwambia hapana, hiyo ndiyo maana halisi ya urafiki. Akasema ni sawa, lakini pia hakupenda baba yake anavyomuongelea. Wewe ni rafiki yangu na sio rafiki wa baba yangu. Unajua nilisikia mara kadhaa ukiongea na baba yako na akiongea vibaya kuhusu mimi. Uliyesikia? Akajibu ndiyo. Sasa nini utafanya dada yako apate matibabu? Aha, ni kule kwenye shindano sio? Akajibu ndiyo, atafanya kila kitu kwa nguvu zake ili kuhakikisha kesho anashinda tu. Kumbuka kwamba Kathy alishaga mashindano mapema tu kwa maamuzi yake binafsi. Akamtia moyo lazima akashinde, na kama asiposhinda basi ataenda kuhakikisha anampatia hizo hela kule kwa baba yake. Cherry naye akaahidi ya kwamba atashinda na atapata hela za kumtibia ndugu yake. Akafika nyumbani akamuuliza mzee, leo nataka kujua kwa nini unamchukia sana rafiki yangu. Narudi hapo so muda. Alivyotoka mzee akapokea simu. Huwezi amini ni simu ya kule kwenye shindano. Anasema hataendelea kuwalipa tena na hilo shindano life kuanzia leo, kwani bado binti yake ana urafiki na yule msichana. Sasa ubaya, wakati anaongea yale, Catherine alikuwa anayasikia yote. Kumbe huyu mzee ndiye aliyeandaa lile shindano feki ili kumgombanisha binti yake na Cherry. Akamuuliza baba, kwa hiyo kumbe ni wewe? Mzee akasema nilifanya yote kwa ajili yako. Yule msichana akakufanya mjinga sana, hutaki hata kwenda kuendelea kusoma, yote kwa ajili yake. Yule msichana pia ni kila siku anachukua vitu kutoka kwako tu, na alipopata nafasi ya kukusaliti alikusaliti bila hata ya kujishauri mara mbili. Akasema lakini dada yake anaumwa baba. Mzee akamwambia na hivi karibuni utaenda Canada kwa bibi yako kuendelea kusoma zaidi. Akamuuliza baba, vipi kuhusu washirika wengine ambao wamewekeza nguvu kubwa ili tu kushinda? Na vipi kuhusu Cherry ambaye dada yake ni mgonjwa, afu hilo ndo tegemeo lake? Akajibu washirika wengine wote watalipwa fidia isipokuwa Cherry peke yake. Asiye Kathy alimuona baba yake ni katili sana, alimuona ni katili kwa hilo tu. Na si hivyo tu, siku nyingine mzee alipokea simu na awamu hii alikuwa anaongea na daktari. Daktari anasema kwamba ni lazima mwambie mgonjwa wake haumwi, unaenda muda sasa. Akasema hapana, huyo sijui ndo Irene, mwambieni ukweli ikiwa binti yangu ameshaondoka. Ndo hapo mumwambie hana tatizo lolote lile, ilikuwa ni makosa ya kidaktari tu. Yaani kumbe hata Irene haumwi mzee, yote yale ilikuwa ni uongo, na mzee ndiye aliyemwambia daktari amdanganye Irene kuwa anaumwa na anahitajika kufanyiwa surgery ambayo itagharimu naira milioni 5 ili Cherry sasa akose chaguo na chaguo lake liwe moja tu, lile shindano. Na baada ya hapo kuwaambia majaji kwamba wampigie mmoja kati yao ili ionekane Cherry ni msaliti na kausaliti urafiki wao baina yake yeye na Catherine. Hayo pia Catherine aliyasikia vizuri kabisa. Siku hizi huaga makini sana na simu za mzee wake. Ila unajua aliumia. Ila mzee anajitetea, nilifanya kila kitu kwa ajili yako. Catherine aliamua kuondoka na hapo nyumbani bana, hawezi kuendelea kubaki hapo. Huko kwenye shindano leo akaambiwa kwamba management imesimamisha kila kitu, hivyo hapo ndo mwisho wa shindano. Cherry hakutaka kuamini maskini. Hili ndo lilikuwa tumaini lake moja la mwisho, lakini atafanyaje tena? Hii yote ilikuwa zuga tu, hakukuwa na shindano lolote lile. Kathy akaja akamchana makavu huyu Debbie. Wewe ni mjinga usiyekuwa na huruma kabisa. Si anajua baba yake alimlipa hela. Akatoka nje spidi. Baada ya muda wakaenda kukaa nyumbani kwa pamoja kwa kina Cherry sasa. Wakakaa pale Irene, Cherry na yeye. Akawaambia kila kitu kilikuwa feki, kuanzia shindano lenyewe mpaka ugonjwa wa Irene. Yaani vyote ni feki. Du, hapo kidogo faraja ilikuwa imerudi. Shida ilikuwa ni kumtibia dada yake tu. Kama yupo salama basi hakuna shaka. Wakiwa pale akaingia baba yake na Kathy. Akaja maalumu kabisa kuomba samahani. Kathy akaingia ndani, hana hamu kabisa na baba yake. Mzee akasema najua nilikosea na nimekosea pakubwa sana, lakini nimekuja kwenu, naombeni msamaha wenu. Ni kweli sasa hivi unaomba msamaha? Unajua umetuumiza vipi? Unajua tulifanya nini kwa ajili ya hili? Kipi nilichokukosea mzee wangu mpaka kunifanyia mabaya yote haya? Mzee akasimulia kwamba aliwahi kuwa na rafiki aliyemsaidia kila kitu alipohitaji, lakini siku moja alipopata nafasi moja tu aliusaliti urafiki wao, akageuka adui badala ya urafiki tena. Anasema sikutaka ile likajirudia kwa binti yangu. Najua kweli nyinyi mu marafiki, na sasa hivi kagoma kwenda kuendelea na masomo yote kwa sababu yako. Yaani kaisimamisha future yake kwa ajili yako wewe. Najua unaweza usinielewe sasa hivi, ila siku moja ukabahatika kuwa mzazi utayaelewa vizuri maneno yangu. Naomba uniitie huyo mtoto ndani aje tuondoke.
Kweli akaenda ndani, akamwambia baba yako yupo nje na anaomba sana samahani. Alitaka tu kukufanyia jema wewe ili uweze kwenda kuendelea na masomo yako. Akasema lakini alitumia njia mbaya, alitumia uongo. Ni kweli alitumia njia mbaya, lakini msamehe tu. Nenda kaungane na mzee wako muondoke. Kweli Kathy akatoka bwana. Cherry akalia sana, maana rafiki yake ataondoka kwenda Canada. Mzee kweli aliendelea kuomba samahani yake pale kwa Irene, na Irene kiukweli hakuwa na hiana kabisa. Alimsamehe mzee kiroho safi yani. Huyu mzee kweli anampenda binti yake, tena anampenda sana tu. Kingine alitaka msamaha wa kweli kutoka ndani. Akamwambia Kathy kuhusu kwenda Canada, kwa kuwa Cherry pia alipita kwenye masomo yake, ila alishindwa kuendelea kwa sababu ya hela. Yeye atamlipia, pia ataenda kusoma Canada na Catherine. Unajua Catherine ya kuamini, akampa mzee wake kumbato la shukrani zito kinoma. Akasema pia kuhusu Irene, yeye atakuja ishi naye hapo nyumbani ili asije akateseka kule peke yake. Mzee kafanya kama kuwaadapt vile. Basi Catherine kwa bashasha kubwa sana akasema kwamba anaenda kubadilisha nguo kisha ampe hizi habari nzuri Cherry. Cherry alipokuja nyumbani, Kathy akaanza kumwambia kila kitu. Cherry unajua aliona kama utani, akamwambia mimi bado siamini. Akamwambia ni ukweli, wataondoka kwa pamoja. Do I say, akuamini bana. Naye sasa ataenda kuendelea zaidi na masomo yake, tena kwenye shule za hela kinoma huko Canada. Akamkumbatia pale, baba naye akaingia pale kuthibitisha kabisa alosema ni ukweli, si utani hata kidogo. Pia akasema kwamba huko anakokwenda kuna lebo kubwa sana ya muziki, atawaunganisha nayo, maana hawa kipaji chao si muziki. Akaona mbona mzee kama kaanza kuleta mambo ya drama tena, isije ikawa kama wakati uliopita. Akachukua simu yake akafungua website moja husika, akawaonyesha. Kwa hiyo wataenda kusoma huko, pia wanapigania vipaji vyao. Da, mzee ka play part kubwa sana kwa binti yake. Cherry na Catherine pia wamefanikiwa kutuonyesha urafiki wa kweli bado upo hata kwenye dunia sasa hivi. E bana, hapo ndo nakuwa mwisho mwa huu mzigo unaitwa Bound by Love. Niandikie comment yako hapo, umeonaje hii kazi? Hakikisha pia una like na kushare video hii, subscribe na uguse alama ya kengele ili muda wote upate burudani za Mswahili. Hii ni Mswahili TV, ulikuwa nami kutoka mwanzo hadi mwisho. Niite Clay Mswahili.
Mashabiki tuko tayari. Swahili TV sehemu yetu ya furaha. Asante Clay kwa kazi yako ya ajabu.